Kitu maumivu ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa nje, lakini matokeo yake huwa yanaonekana. Yanakuwa displayed. Sisi tunavyofanya counseling, mgonjwa akija kuna vitu akivionyesha tu namuuliza, je, umekuwa na maumivu for the past 21 days? Ni maumivu gani ambayo umeyapitia kwa siku 21 zilizopita? Hasa hasa kule kwenye watu wenye changamoto ya afya ya akili. Maumivu ya kihisia especially, achana na haya ya kimwili, si umeumwa tumbo si nini, lakini pia hata tumbo mtu anaweza kaumwa kapitiliza hadi akachanganyikiwa. Mtu anaumwa kwa muda mrefu haoni kupona, anaenda kunywa sumu, anajinyonga. Ni maumivu ambayo amekaa nayo kwa muda mrefu yamemsababisha hata akili yake isione sawa sawa, akaamua kujikatisha uhai. Kwa hiyo swala la maumivu, don't take it for granted. Waefeso anasema muwe na hasira, lakini alafu jua lisichwe uchungu ukiwa bado, uchungu ukiwa bado. Waefeso 4:26 nadhani. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu ukiwa bado ndani yenu. Maana yake nilisema the minimum time. Waefeso 4:26 anasema muwe na hasira au iweni na hasira au iweni na maumivu. Unajua Biblia translation tofauti, lakini this is not the mean that like hasira. Hapa anaweza kusema muwe na maumivu, muwe na huzuni, ila msitende dhambi. Huzuni yako isikutendeshe dhambi, hasira yako isikutendeshe dhambi, maumivu yako yasikutendeshe dhambi. Whether umekuta mke wako anazini, whether umepewa kibuti, whether umeona watu si wameshutiwa, yani hayo maumivu yasikufanye ukatenda dhambi. Haleluya. Halafu anasema na jua lisichwe. Kuchwa kwa jua manake nini? The sun should not, kuna sunrise na sunset. Jua lisizimike. Jua linazimika saa ngapi? Si kama sasa ndo linaenda eh? Liko linashuka eh? Liko linaenda. Sasa hakikisha halijazama ukiwa bado na uchungu. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujafanya nini? Haujawatoka mwanangu. Lakini kuna mtu hapa ana uchungu wa miaka 20. Do you expect to be normal? Never ever. You will be one of the bitter person in this earth. Sisi saikolojia tunajifunza kitu kinaitwa trauma informed. We need to be trauma informed. People behave the way they are because of the trauma. Kutokana na maumivu waliowahi kuyabeba toka utoto na hawajaweza kupona. Mtoto amekuwa mistreated akiwa mdogo, umepigwa, alipigwa akaonewa. Hafu ule uchungu ameubeba mpaka kwenye ndoa anaingia nao. Kuna mtu ana miaka 10 umebeba uchungu. Lakini Biblia yangu inaniambia process ya kuanza kuachia uchungu ni masaa 24, masaa 12 by the way. Mimi ni hata niwe na uchungu kiasi gani, haiwezi kupita masaa 12. I've trained myself like that kwa sababu mimi nadhani I'm one of the weakest people when it comes to uchungu. Siwezi kubeba uchungu. Everything of me will cease. Siwezi kufanya chochote nikiwa na maumivu. Na sio tu mimi, yani ni kibiolojia. Unajua when you are not, you are emotional and well, even physical, you can't be well. Ukishakuwa hauko sawa kiakili na kifikra, hata nguvu za kufanya kazi unatoa wapi? Ndio maana mtu hata ukikuta amepata divorce kazini, wanaweza wanampa likizo, boss anamwambia go and rest. Kapumzike hata miezi miwili.
Amepata changamoto, msiba, amepata sio msiba gani, anapewa siku za kupumzika ili kwamba mwili uweze kujiresolve na kurudi kwenye hali yake. Kwa hiyo in order to be productive, ili uweze kuwa mtu wa kuzalisha, my dear, hakikisha fanyia kazi uchungu, fanyia kazi maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasema yeah, kwa kuna hii ambayo nimeambia ni masaa 12 process you start kuondoa. Hiyo ni kibiblia, alafu kisaikolojia na kiafya zisizidi siku 40. Usikae na kitu more than 40 days. Ukikaa na kitu ndani ya mwili wako na roho yako na nafsi yako zaidi ya siku 40, hicho kitu kitakugeuka, kitaanza kula seli zako, utapata kansa. Mimi namshukuru Mungu amenipa, nina knowledge ya nutrition, nina knowledge ya afya, nina knowledge ya Biblia na nina knowledge ya saikolojia. Iko hivi. Mwili wako unapokuwa under stress, maana yake una uchungu au una maumivu, immune system yako inakuwa chini 10 times than ungekuwa kawaida. Maana yake ukiwa na stress, mwili wako unauweka katika hali ya kupata magonjwa au kushambuliwa na ugonjwa mara 10 zaidi iwapo ungekuwa katika hali ya kawaida. Ndio maana ukienda hospitali, pressure yako imepanda mpaka juu, watakuuliza hivi, nini unawaza? Maana yake wanakuuliza hivi, una uchungu gani? Maana yake wanakuambia, nani kakupa kibuti? Maana yake wanauliza, nani kachukua shamba lako? Unauza, bosi, kazini vitu viko vizuri, familia mko sawa? Maana yake kuna signal kwamba ingawa sio kila ugonjwa ni sababu ya stress, lakini kuna wagonjwa ambayo mainly ni matokeo ya stress. Mengine ni mfumo wa maisha, mengine ni vyakula tunavyokula. Vijana, unaamka asubuhi, unaamka na energy drink. Saa moja ushakunywa energy drink. Kuna bomu unajitengenezea. Asubuhi umeamkia energy drink, kutoka hapo unaenda kwenye chai, piga chapati, supu na Pepsi. Kuna bomu unalingoja. Mchana unapiga zako wali, ubwabwa, maharage, nyama ya kukausha pembeni na Pepsi ya baridi. Usiku, my dear, give yourself 30 years. Mwili utaanza kukulipa. Utakupa malipo yako. Amen. Kwa kuna magonjwa ni mfumo wa maisha. Kuna magonjwa your eating style. Kuna magonjwa ni matokeo ya wewe kuweka maumivu kwenye moyo. Hallelujah. Tunaenda pamoja. Hallelujah. Kama unanielewa fanya namna hii. Kwa siku 40, make sure that you don't kill any trauma. 40 days. Haijalishi aliyekukosea ametoka kuzimu, ni ruhusa. Please forgive. It's for your benefit. Wewe nasema, unajua kuna vingine mtu hajui hata kama amekukosea. Sasa kwa mfano, tuongee tu in reality, sawa? Ila usinichukie wala usinirushie mawe. Wewe leo hii unamkasirikia Mama Samia. Anajua kama umemkasirikia? Eh? Anajua kama umechukia? Umevimba na kwambia mishipa imekusimama. Hadi medula oblongata inataka kubasti. Anajua. Kwa sababu wakati mwingine tunatakiwa tukasirikie watu ambao they see us, ili hata wakituona wanasema vipi mbona huko sawa? Ili sasa tuambie Bwana umeniudhi, umenifanyia hivi, ili watu waombe nini? Msamaha. Lakini ukichukia mtu ambaye hawezi kukuomba msamaha, it's for your own downfall. It is for your own what? Anguko lako.
Sema ni dawa hii. Sema hii ni dawa. Sema hii ni dawa. Na inywa ili nipone. Amen. Kuna vitu vingine we don't need to bother for the sake of the peace of our hearts. Ni kweli tuumie, lakini tusipeleke hasira kwa mtu. Peleka hasira kwenye vitu. Lakini sasa hata hivyo vitu it should not be for so long. Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba unapokuwa labda mtu amekukosea na unamjua, alafu hakikisha hata siku moja usimchukie mtu, usianze kubeba mtu kwenye moyo kabla hajajua. Amen. Make sure that unaenda unafanya nini? Unamwambia hello, umezingua. Ili hata akikuona umekasirika anajua wewe yeye ndo akafanyaje? Kazingua. Sasa wewe mimi unanichukulia mchungaji wako unavimba, alafu uko kule chumbani kwako sijui hata kama umevimba. Mimi niko zangu nakunywa juisi ya baridi. Amen. Mfuate mtu. Ndio moja njia kupona, mwambie Bwana, mimi sijapenda. Hapa umenifanyia sio. Unajua kitu kinaua watu wengi. Tuko wanafiki sana. We are very hypocrite. Ukimwona mtu unacheka cheka naye lakini ndani umembeba kilo 50. Hey, Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana. Chini, lakini umenibeba ninakaribia kukuvunja bandama huko ndani. Why? Don't be hypocrite. Biblia inasema msiwaogope wale wawezao kuua mwili. Fuate mtu kwa upendo. Haleluya. Sio ukamsute, a. Sio ukamwonyesha baba yeye nakwambia na kuchapa hapa si nini nini, a. Mtafutie tu pembeni, mwambie Bwana asifiwe. Mimi siku ile kwa kweli sikupenda. Akisema naomba unisamehe, well and good. Lakini hata pia asipokuambia umefunguka. Mimi ninasema ni hasara sana kumchukia mtu ambaye hakuoni. Yaani mwenzako yuko Gongo la Mboto, wewe uko Mbezi Beach, alafu umevuta mdomo kama wangapi mnajuaga wale panya wa choo? Wana vidomo fulani hivi virefu. Yaani mwenzako yuko Gongo la Mboto, wewe uko Mbezi Beach lakini uko wakati mwingine unakuta hata mdomo Mungu hata kukuumbaga mrefu hivyo. Lakini the more unaendelea kuchukia watu, kamdomo kamdomo kanaenda. Ukute ndo hata lile jina la kamdomo litokaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie. Mwambie kwamba mimi hapa umenifanyaje? Mimi mnanijua watu wangu wa karibu. Mimi I tell you. And I finished. I don't want, si mnaniona mdomo wangu mimi? Sina kamdomo. I will tell you with a friendly love kwamba Bwana mimi Omega hapa sijape. This is not right. You love me? Yes. You don't love me? Lakini sitaki jua lichwe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Hili somo tutaenda nalo mpaka Jumapili. Kama unanielewa fanya mkono namna hii. Mwana wa Mungu, Mungu anataka tupone. Hata mimi Mungu anataka nipone kwa sababu hata mimi huwa ninaumizwa. Hata sasa nimeumia. Usionage mtu, unakuta mtu yuko kanisani, mchungaji kaniandalia mahubiri. Mwana wa Mungu, usipokuja kanisani na maana nitabadilisha. Wakati mwingine mahubiri yanaandaliwa hata kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Sababu mimi ni mjumbe wa Bwana tu. Bwana asifiwe. Usikasema, yani mchungaji kaka kule kuniandalia mimi somo. No, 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 no. Ukiona linakugusa lichukue na saidika. Biblia inasema yeye ulituma neno na kufanya nini? Kwani nyewe vyombo vyenu vimekufa? Bwana asifiwe. Na kutuondoa katika nini? Maangamivu.
Kwa hiyo neno limekuja mwanangu, linataka upone, sio mchungaji kakuandalia. Mungu ameandaa neno ili akuondoe kwenye maangamivu. Maana anajua ukikaa na uchungu siku 70 utapata pressure. Anajua ukikaa na uchungu siku 100 utapata stroke. Anajua ukikaa na uchungu siku ngapi utaumia. Bwana asifiwe. Marekeshara. Kwa nini muhimu tunahitaji kujifunza kwa habari ya kugangwa mioyo? Jambo la kwanza, neno Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Mithali 4:23. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyofanya nini? Unavyolinda, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Anavyoongelea kwa habari ya chemichemi ya uzima, Mungu anamaanisha nini? Kwamba ni kwenye moyo ndipo kuna maisha, wana wa Mungu. Ni kwenye moyo ndipo kuna uhai, wana wa Mungu. The moment unacheza na moyo, you are praying with your everything, your future. Na majeraha yote yanaendaga kwenye moyo. Maumivu huwa yanaenda kwenye moyo. Sikia nikwambie, tukiangalia kwenye biolojia kazi ya viungo, organs, figo kazi yake ni kufanya nini? Inachuja uchafu. It cleans the body. Hallelujah. Lakini ini ni kwa ajili ya kuondoa sumu. Tunakunywa dawa zina sumu, tunakula vyakula vina sumu. Kazi ya ini. Figo tumepewa mbili, ini tumepewa moja. Amen. Lakini moyo, ndio maana amesema kwenye moyo ndio chemi chemi ya uzima. Anapoongelea kwa habari ya chemichemi, it means that like within the heart it's life. So when you tamper with your heart, you tamper with all of your life. Hallelujah. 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 Kwa tunahitaji kujifunza kwa habari ya kugangwa mioyo, kwa sababu ni katika moyo kunafanya supply ya kila kitu. Moyo ukiferi, you can't live. Figo inaweza kafeli, ukawekewa figo nyingine. Ini kuna transplant pia ya ini. Ingawa it's very expensive. Lakini figo Mungu ametujalia. Tumepewa figo mbili. Figo moja ikifeli, nyingine inaweza kukaa. Yeah. Lakini moyo ukifeli, there's no life. So don't tamper with your heart. No matter who has, haijalishi nani amekuumiza, linda moyo. Haijalishi ni nini kimeendelea kwenye maisha yako. Unaweza kuruhusu maumivu yako akaenda sehemu yoyote, lakini usiyaruhusu yakaujeruhi moyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini pia tunahitaji kujifunza kwa habari ya Mungu kuganga moyo, kwa sababu bila mtu kugangwa moyo, watu waendelea kubeba vidonda vya ndani ambavyo vinawazuia kuishi kwa uhuru wa kiroho, kiakili, hata kimwili. Some people, they don't know like carrying wounds is dangerous for their life. Wakati mwingine tunaishi tunabeba maumivu ili kuwakomesha watu. Tunabeba maumivu ili kuwaonyesha watu ya kwamba na sisi tunaweza kuumia, lakini pasipo kujua ya kwamba tunapoumia sana tunaharibu na hatima zetu, tunaharibu na afya zetu, tunaharibu na ndoa zetu, tunaharibu na biashara zetu. Kwa hiyo Mungu anataka tupone, kwa sababu maisha yetu hayawezi kuendelea ndani ya maumivu. Amen. Lakini pia tunahitaji kujifunza kwa habari ya kugangwa mioyo, kwa sababu mtu aliyejeruhika, maumivu huwa yana tabia ya kuambukiza.
Unalijua hilo? Maumivu, it is contagious. Unaweza ukashangaa ukienda mahali ghafla unakuwa na wewe na huzuni. Hujawahi kwenda msibani, umefika tu pale ulikuwa zako unacheka, lakini the moment unaingia kwenye yale mazingira ya msiba, alafu unakutana na watu wanalia, na wewe ghafla unaanza kufanya nini? Unaanza kulia. Mtu anakuuliza unalia nini? Yaani hata mimi sijui. Yaani nasikia tu kulia jamani mimi. Unajikuta tu na wewe unalia mijicho. Kwa unapokuwa na maumivu ya muda mrefu ambayo Mungu hajakuganga, it is very easy for you kuhamisha kwa watu wengine. Biblia inavyosema ukitembea na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. The same applied. Ukitembea na waliojaa huzuni na mioyo yao haijagangwa, unfortunately watakuambukiza. Lakini tunahitaji kujifunza, kwa sababu kugangwa moyo kunamweka mtu huru ili atumike kwa ufanisi katika kusudi la Mungu. Leo nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anasema, it is through pain that we discover our purpose. Mtu wa Mungu, umeona hayo maumivu uliyoyapata mpaka umenyoa, hilo ndio kusudi lako. Mtetezi ndani ya nchi. It is within our pain we discover the purpose. Kinachokuumiza ndimo ndani yake kuna kusudi lako. Nisikie amina. Nisikie amina. Nisikie amina. Ukiona umeumia sana, yani hapo ndo kwako. Hapo ndo kusudi lako. Nishangae mtu mwingine hata hajaumia. Yaani wewe watu tunalia hapa tunamsiba, hapo unatokea tu unaposti biashara zako. It's not within their purpose. It's not their purpose. And that didn't touch. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Lakini tunahitaji pia kujifunza kwa habari ya kugangwa moyo, kwa sababu Mungu anajali hali ya moyo wa mwanadamu, kwa sababu yeye hutenda kazi na moyo. Kwa moyo ukiharibiwa, Mungu anaacha kufanya kazi na wewe. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Ndio maana nilianza kwa kusema ya kwamba unataka kuona ule utukufu wa Mungu ambao Mungu anakuja kuuleta, hakikisha moyo wako unakuwa vizuri. Anajali sana hali ya moyo. Kama mpata nisomee Samueli wa kwanza 16:7.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Amen. Kwa hiyo Mungu anaangalia, tunaposema moyo sio anaangalia huyu moyo wake mkubwa, huu mnene, huu umejaajaa. Anaangalia the condition, the health of your heart, your soul. Unajua tunavyoongea heart, moyo, unaona your soul. Amen. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anaangalia hali ya kiafya ya moyo, kwa sababu moyo wako ukiwa umejeruhika, huwezi kuongoza watu. Moyo wako ukiwa na maumivu, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Hello? You will never hear the voice of the Lord when your heart is in bitterness.